Kabla ya neno mwanzo kuwa na maana, zama hizo hakukuwa na nuru wala giza, hakukuwa na sauti yeyote iliyosikika. Kiufupi, enzi hiyo hakukuwa na chochote kilichoonekana. Eti unasema enzi ambayo hakukuwa na chochote? Na kama ukijaribu kufikiri hili kwa undani zaidi, automatical ubongo utakwambia no signal, hamna namna, na ukiulazimisha sana tutakupa heri ya kuonana. Alright, je, uliwahi fikiri kabla ya Mungu kuwa Mungu alikuwa nani? Alikuwaje na alikuwa wapi? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Upo mjadala mkubwa sana unaoendelea hivi sasa ulimwenguni. Wanaosema Mungu ana nafsi tatu wanawashangaa sana wale wanaodai kuwa Mungu ni mmoja mwenye nafsi moja. Na cha ajabu sasa, wote hao wanatumia Biblia moja. Hivyo basi, leo katika Waaminio Stories, licha ya kuijua asili ya Mungu, mabishano hayo ya nafsi pengine yakaishia hapa, kwa maana yuko hapa awezaye kuwashataa. Na ili unielewe vizuri, hebu turudi nyuma miaka milioni 1 iliyopita, kabla ya uwepo wa dunia, mwezi, jua, nyota na vyote vilivyomo ulimwenguni. Hakika sehemu hiyo si rahisi sana kuelezeka, kwani licha ya kuwepo kwa umilele mkubwa usio na mipaka, hakukuwa na nuru wala giza. Simulizi inatuambia ya kuwa enzi hiyo alikuwepo mmoja tu aliyeenea kote kote na kufunika anga la mahali pote wakati wote milele. Naye alikuwa si mwingine bali Elohim, Mungu asiyeonekana. Hakikuonekana chochote kile enzi hiyo, wakati ambao hata mchakacho haukusikika kabisa. Elohim huyo alikuwa na kila sifa ya kuabudiwa, lakini hakukuwa na wa kumwabudu. Alitakiwa kuokoa, kusamehe, kusifiwa, kuitwa Mungu, lakini hakukuwepo wa kumfanyia hivyo. Alitakiwa kuwa na familia, lakini wakati huo alikuwa peke yake, na kwa hakika kila kitu kilikuwa mawazoni mwake. Ndipo Elohim alipowaza mwanzo mpaka mwisho wa kila kitu kinachoonekana leo. Atazaliwaje? Ataishije? Ulivyo sasa, utakavyokuwa baadaye na hata mwisho wako, yeye aliuona siku hiyo, kipindi ambacho aliwazia lazima awe na wana na binti zake duniani, tena aishi juu yao, kati yao, ndani yao, na mwisho waishi pamoja naye mbinguni baada ya dunia kufika mwisho. Du, ungeweza fikiria hata dunia wakati huo anawaza haikuwepo maskini. Basi utekelezaji ulianza kama ifuatavyo. Ajabu, kuna kitu fulani kilionekana kinaanza kuumbika katika moja ya sehemu ya umilele huo mkubwa usiokuwa na nuru wala giza. Ni nini tena hicho? Mbona tumesema sehemu yote ilikuwa ni Mungu? Aha, kumbe Mungu huyo aliyeenea kote kote aliumba kiumbe kilichoitwa Logos, kisha akaingia ndani yake akawa Logos. Na kwa lugha rahisi tu, Mungu alijidhili mwenyewe katika Logos. Sasa tumeona aliyeenea kote kote, sasa anaonekana kwa macho ya kiroho, naye ni Logos.
Na baada ya hapo picha inatuonyesha umilele ambao haukuwa na chochote, sasa una kiumbe hiki cha kimbinguni. Nguzo ya moto, Theofania, mti wa mafuta, neno na mwana wa Mungu ni baadhi tu ya majina yanayorejelea kitu kimoja, Logos. Eti unaniambia aitwe mwana wa Mungu? Ndiyo, bila shaka. Ukipata muda soma Yohana 17:5. Basi Bwana, picha yetu inatuonyesha mwana huyo akicheza cheza hapa na pale kama mtoto mchanga achezavyo mbele ya malango ya babake pamoja na milele yote. Na hii isikuchanganye tafadhali. Kwa hakika mwana huyo alikuwa ni yeye mwenyewe Elohim aliyejidhiri. Sasa tuachane na mengine mengi yaliyoendelea baada ya hapo. Mwana huyo wa Mungu Elohim aliyefanyika Logos hakuweza kuitimiza adhma yake ya kumnyakua bibi harusi wake. Hebu na tuangalie alipoanzia. Ndipo aliponena, iwe nuru. Alo, haikuwa rahisi sana na lilikuwa si jambo la siku moja, ila kwa imani yake kuu aliyokuwa nayo aliamini lazima nuru ile ingekuwepo. Kisha baada ya muda mrefu kupita toka atamke maneno hayo, iwe nuru, kwa mbali sana, mara atomi ndogo ikajitokeza, na baadaye sana jua hilo likaweko. Na jua hilo lililokuwepo lilizunguka kwa mamia ya mamilioni ya miaka, huku likifanya moja ya vipande vipande vya moto mithili ya volkano, na vipande hivyo vilivunjika vunjika kutoka kwake na kuanza kuanguka chini. Na wakati huo mwana huyo alikuwa akiangalia tu jinsi mambo yanavyoendelea kutokana na neno lake alilotamka miaka mingi iliyopita, sasa linatimia. Kisha baada ya kipande cha kwanza kumeguka na kuanza kuanguka, alikiacha kiendelee kuanguka, na baada ya miaka kama milioni 1, kisha alisogea na kukisimamisha kipande hicho angani. Kisha cha pili hicho kinameguka kutoka kwenye jua. Yehova mkuu akiwa Logos alikiachilia kiendelee kuanguka kwa mamilioni ya miaka tena, kisha alienda na kukisimamisha. Hakika kipindi hicho baba yetu alifanya kazi ya kuweka vimondo, sayari, nyota na vinginevyo vinavyoning'inia angani. Baada ya mamilioni ya miaka, kipande kingine kikubwa cha makaa mithili ya volkano kilipasuka kutoka katika jua lile, na kama kawaida kilipokuwa kinaanguka, mwana huyu wa Mungu alisogea katika kipande hicho na kuanza kukisogeza sogeza karibu na jua. Hakika hiki kilikuwa ni kipindi ambacho dunia unayoikanyaga leo ilikuwa ikiumbwa. Dunia ya enzi hizo haikuwa kitu kingine zaidi ya mpira mkubwa sana wa barafu. Basi mwishowe Yehova alikifikisha hapo karibu na jua, kisha akakiacha. Na baadaye kutokana na joto kali la jua, basi barafu ile iliyoganda haikustahimili kabisa, kwani taratibu ilianza kuyeyuka. Na hapo ndipo kwa mara ya kwanza bahari, maziwa, mito na vyanzo vyote vya maji vilianza kutiririka kote katika dunia hiyo.
Na mwishowe sehemu yote ya dunia hiyo ikafunikwa na maji, ardhi haikuonekana. Hapo mwanzo Musa aliposema Mungu aliziumba mbingu na nchi, hicho ndicho hasa kilichotokea. Okay, hebu kwa muda kidogo tuendelee na mwanzo sasa. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na ile roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ndipo sasa alipoyatenga maji, aliinua milima, nchi kavu pakavu pakaonekana. Mimea, wanyama, ndege na kila kitu kama Biblia isemavyo katika uumbaji wa Mungu. Mambo mengi sana yalijiri ambayo ningekuwa na stori isiyokuwa na kifani kama ningeasema yote. Na tuachane na hayo yote yaliyoendelea, tuanzie hapa. Huyo mwana siku moja akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ili akatawale wanyama wa makondeni, samaki na vyote vilivyoumbwa. Na hakika siku hizo sauti ya mtu huyo ambayo Mungu alisema angemuumba ingeweza kuwaita ng'ombe, kondoo au simba na wanyama mbalimbali kwenye malisho fulani au samaki kwenye maji fulani, kama tu Roho Mtakatifu leo anavyoongoza Wakristo. Naweka akilini kwamba mtu huyo alikuwa ni mtu roho na si mwili. Aliendelea kufanya alichotakiwa kufanya. Na kwa sababu siku hiyo hakukuwa na mtu kabisa wa kuilima ardhi iliyoumbwa na Mungu, ndipo Mungu akatumia mavumbi ya ardhi kutoka katika dunia aliyoiumba, akaufanya mwili kama wa mnyama. Na alipomaliza akamsimamisha, angali alikuwa ni mfu bado. Na baada ya hapo akachukua yule mtu roho aliyemuumba mwanzo, akamweka ndani ya mwili huo, na ghafla tu mtu huyo akawa nafsi hai, na jina lake akamuita Adamu. Na kwa hakika hii ndiyo maana roho inapomtoka mtu anakuwa mavumbi, kwa sababu roho ndiyo uhai. Inapoondoka unabaki mwili ambao uliumbwa kwa udongo. Basi Bwana, adhma ya Mungu Logos ya kuilima ardhi siku hiyo ilitimia kupitia mtu huyo, na maisha yaliendelea. Na ndipo siku moja alipona ya kuwa si vyema mtu huyo awe peke yake. Alimpatia usingizi mzito sana, kisha akatoa ubavuni mwake sehemu yake, na aliitumia sehemu hiyo kumfanya mwanamke, na wote akawaita Adamu. Oho, kumbe aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, walikuwa ni watu wawili katika roho moja. Yes, na hii ndiyo maana Adamu alisema, huyu ni nyama katika nyama zangu na mfupa katika mifupa yangu. Mungu ajabu sana ise. Safari yetu inaendelea. Na hii ndiyo siku ya huzuni sana. Licha ya Mungu kuwapenda sana watoto wake, siku moja walitenda dhambi. Na kwa uvumilivu wa ile nuru, yaani mwana wa Mungu, hakuweza kuwaua kabisa, na badala yake aliwafukuza watu hao katika uwepo wake kwenye bustani ya Edeni. Na hapa sikiliza kwa makini. Kuanzia kipindi hicho mpaka leo hii ninavyoongea, hakuna mshahara wa dhambi zaidi ya mauti. Kila anayetenda dhambi lazima afe, kama ilivyokuwa kipindi hicho. Na ilipaswa Adamu afe ili alipie deni. Hapana, hawezi kufa. Deni lake lazima lilipwe.
Lazima mtu afe kwa ajili yake. Mwanangu siwezi kumwacha. Ni nani sasa atalipa? Alipoangalia kote, hakuwepo yeyote mwingine wa kulipa deni lile zaidi yake. Lakini mimi ni Mungu, siwezi kufa. Okay, itanibidi nibadilishe kiwango, niwe kama huyo binadamu ili nikalipe deni kwa kufa. Niwe kama huyo mwanadamu ili nikafe, nikapigwe, nikatemewe mate, nikashinde yote, mwisho nife msalabani, na hapo nitakuwa nimemkomboa. Baada ya mawazo hayo, tunaendelea. Nabii Isaya, waambie hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Endelea Isaya, endelea. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Baada ya miaka mingi sana kupita, sauti ya mtoto mchanga ilisikika kutoka katika moja ya holi la ng'ombe. Kuna mtoto kazaliwa, na hakika huu ni mwili tu ulioitwa Yesu, mwili ambao yule Mungu Theofani, Mungu mkuu Jehova Elohim aliingia moja kwa moja ndani yake. Na kupitia mwili huo Yesu, sikiliza, alikuwa ni mwanadamu alipolala katika mashua. Alikuwa ni Mungu aliposimama na kuzuia dhoruba. Alikuwa ni mwanadamu alipolia, ila alikuwa ni Mungu aliposema Lazaro toka nje. Alikuwa ni mwanadamu kabisa alipokufa msalabani. Alikuwa ni Mungu aliposhinda kaburi na siku ya tatu kufufuka. Na naweza sema Yesu Kristo alikuwa ni Mungu 100% na alikuwa ni mwanadamu 100%. Sasa Mungu yule yule aliyekuwa ametawala kote akafanyika Theofania, akafanyika mwili ulioitwa Yesu kama tulivyoangalia hapo nyuma. Kama alivyoahidi alipopaa mbinguni, alishuka tena ndani ya watoto wake kama Roho Mtakatifu, akiwaongoza, akiwakumbusha, akiwasahihisha na kuwakamilisha katika vizazi tofauti tofauti. Na katika kizazi hiki cha mwisho, yule yule malaika mkuu alishuka ndani ya Nabii William Marion Branham kama inenavyo Ufunuo 10:1-7 na Malaki 4:5. Kisha Mungu yule yule leo anabisha katika moyo wako, anatamani sana kuingia. Hiari ni mlango wako, mfungulie, mruhusu aingie, maana ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na hii ndio maana tunasema huyu Mungu wetu ni mmoja na nafsi zake si tatu bali ni moja, lakini alijidhihirisha katika namna tatu, yaani Baba Mungu juu yetu, Mwana Mungu kati yetu, na Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yetu. Hajabadilika, ni yule yule. Ushawahi jiuliza kwa nini walioagizwa kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walibatiza kwa jina la Yesu Kristo? Walipata ufunuo, na si kwamba tunapinga neno la Yesu, bali Baba si jina, Mwana si jina, na Roho Mtakatifu si jina, ila ni vyeo tu kama unavyojua wewe, na mtoto yeyote aliyesoma anajua hivyo. Ila kwa hakika aliposema vile, alilificha jina lake Bwana Yesu Kristo. Mimi ni Mungu nijifichaye nafsi yangu. Kwa maana hiyo, niishie kwa kusema hivi: Mungu wetu ni mmoja, mwenye nafsi moja, jina lake ni moja, ambalo ni Bwana Yesu Kristo. Na kufikia hapo, ndugu dada, sina la ziada. Hakika wamebarikiwa sana wanaoamini ujumbe wa Malaki 4. Bye bye.
Waaminio Stories.